Tuandamane pamoja mwanzo hadi tamati. Naitwa Enaeli Luseno, nashirikiana mwenzangu wa ishara Gladys Oduor. Mzozo unaoendelea kushuhudiwa katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC umetokota. Hii ni baada ya makamishna watatu kujiuzulu kwenye taarifa ya pamoja. Naibu mwenyekiti Consolata Nkatha Maina, makamishna Paul Kurgat na Margaret Mwachanya wamemnyoshea kidole cha lawama mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, wakisema ameshindwa kuongoza tume hiyo na kuleta mshikamano unaofaa. Mangicho Mola anatupa utendeti wa taarifa hiyo.
We regret to announce our resignation from the Commission with immediate effect.
Miezi 6 tu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka jana, na tume iliyoendesha uchaguzi huo imeonyesha dalili zote za kusambaratika. Hatua ya makamishna Consolata Maina Nkatha, Margaret Mwachanya na Paul Kurgat kujiuzulu imedhihirisha wazi kuwa chombo cha tume hiyo kimeenda mrama. Akitangaza kujiuzulu kwao, kamishna Margaret Mwachanya anasema wameafikia uamuzi huo baada ya kukosa imani na mwenyekiti Wafula Chebukati.
The Commission chair has failed to be the steady and stable hand that steers the ship in difficult times and gives direction when needed. Instead, under his leadership, the Commission boardroom has become a venue for peddling money, misinformation, grounds for brewing mistrust, and a space for scrambling for and chasing individual glory and credit.
Mwachanya ameongeza kuwa Chebukati amekosa kutoa uongozi hitajika ndani ya IEBC, hali iliyosababisha malumbano ya mara kwa mara hasa baina yake na afisa mkuu Ezra Chiloba.
The removal of a Commission CL secretary is weighty matter and is one that should not have been introduced as a by the way.
Wiki iliyopita Chebukati alimpa likizo ya lazima afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba akimtuhumu kuhusika na masaibu yanayokumba IEBC. Hata hivyo, hatua hiyo ilisababisha mgawanyiko zaidi katika tume hiyo. Nao wakazi mijini Nakuru na Eldoret wameelezea hisia mseto kufuatia kujiuzulu kwa makamishna hao.
Kulingana na maoni yangu, kujiuzuru kwa hawa makamishina matatu haikupaswa kufanyika kwa sababu Chebukati alikuwa akifanya kazi vile ilivyo.
Don't see any reason why they should quit the job. In fact, that we need to streamline on IEBC issues for the next coming 5 years.
Hata Chebukati tu angejiuzuru, hiyo tume yote wajiuzuru, ili sasa tume mpya iwekwe.
Na kujiuzulu kwao ina maana kwamba kuna tatizo ama kuna shida katika hii tume ya uchaguzi.
Itakumbukwa kwamba kabla ya marudio ya uchaguzi wa Oktoba 26 mwaka jana, kamishna Daktari Roselyn Akombe alijiuzulu kwa madai kuwa baadhi ya makamishna wa IEBC wanaegemea mirengo ya kisiasa. Bi Nkatha hata hivyo ametetea utendakazi wao akisema uchaguzi mkuu na marudio ya urais ulikuwa huru, haki na uwazi.
And we did everything, and I say the elections were credible and they were free and fair. So in terms of elections, I want to assure Kenyans that we had a wonderful, wonderful election. And as we leave, we are proud because we believe that the election that we did was good. And we did 2 elections within 1 year. Thank you very much.
Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, ambaye mapema leo alitarajiwa kuandaa mkao na makamishna wa tume hiyo, amesema atatoa taarifa mara atakapopokea rasmi taarifa ya kujiuzulu kwa makamishna hao. Hatma ya Chebukati na makamishna waliosalia iko kwenye hatihati baada ya kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Kipchumba Murkomen kuwapa makataa ya siku 7 kujiuzulu, la usivyo kubuniwe jopo la kuwachunguza. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mangecho